Okay, just to put my comment, I just want to put my comment and my opinion kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam litakalofanyika huko nchini Uingereza kwenye mji wa Liverpool. Kuna changamoto imetokea ambayo inaonekana Mwakinyo ama alikuwa anakwenda kwenye pambano hilo hali ya kuwa hajaaga ama hajatoa taarifa kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, TPBRC, ambayo kimsingi ndio wanatoa leseni ya bondia yoyote anapokwenda kupigana kwenye nchi nyingine ama ndani ya nchi. So hilo limeleta ugumu ambapo imeonyesha pia Mwakinyo ndo alilazimika kwanza kuwasiliana na mwenyekiti wa TPBRC ili kuhakikisha kwamba jambo linafanikisha, na mwenyekiti huyo pia amezungumza kwamba okay, tumempa baraka, lakini tumempa baraka nusu kwamba akapigane kwanza and then kuna mambo mengine atafuata kwa sababu kuna taratibu ambazo zinaonekana hazikufuata. So mtazamo wangu ni kwamba inawezekana ikamuondoa Mwakinyo kwenye concentration au kufocus na mchezo, kwa sababu swala la kupigana linahitaji concentration, ama mchezo wa aina yoyote ule, hata mkiwa ni mchezaji wa mpira pengine ama mchezo mwingine wote unahitaji concentrate. Sasa badala yake mchezaji unajikuta kwamba unaingia kwenye mambo mengine mwishoni huku, so inakuwa ni ngumu kidogo. By the way, amepewa hiyo leseni na kesho pambano lipo kama kawaida, ambalo ni kesho tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa pambano litafanyika kama lilivyopangwa. So we wish all the best Hassan Mwakinyo. Sijui una mtazamo gani? So tumuombee kila laheri, lakini pia kama una mtazamo basi weka comment yako hapo. Asante sana. Kama haukubahatika kuona face off ya Hassan Mwakinyo, so nimekuwekea hapo, so unaweza ukatazama. So wameshapima uzito, kila kitu kiko sawa. So kesho pambano liko pale pale. So usahau kusubscribe pia kwenye channel yetu, pia na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zingine zaidi, pamoja na season na episode mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa. Yep.
To fighter, eh? So it's just back to front. I wouldn't read much into that, but you know both fighters can dig.
What kind of fight are you expecting, Matt?
I think it catch fire pretty early, I do. I think Makinwa's dangerous early. He knows he can bang. So I think he's going to look to go out there and get a hold of Liam. But I think Liam will take what he's got and fire straight back at him. I think he'll catch fire, this fight will. I think Liam stops him inside 6 rounds.
Because he wants that world title shot yet again. Surely he'll be looking to make a statement, and that will be his stage to prove that.
Yeah, and he'll want to make a statement. He's topping the bill here at Sky in Liverpool. Makinwa's dangerous, can punch, so, and he'll come out pretty aggressive, look to impose himself on Liam, but I think Liam will just take whatever he's got.
To fighter, eh? So it's just back to front. I wouldn't read much into that, but you know both fighters can dig.
What kind of fight are you expecting, Matt?
I think it catch fire pretty early, I do. I think Makinwa's dangerous early. He knows he can bang, so I think he's going to look to go out there and get a hold of Liam, but I think Liam will take what he's got and fire straight back at him. I think he'll catch fire, this fight will. I think Liam stops him inside 6 rounds.
Because he wants that world title shot yet again. Surely he'll be looking to make a statement, and that will be his stage to prove that.
Yeah, and he'll want to make a statement. He's topping the bill here at Sky in Liverpool. Makinwa's dangerous, can punch, so, and he'll come out pretty aggressive, look to impose himself on Liam, but I think Liam will just take whatever he's got.
To fighter, eh? So it's just back to front. I wouldn't read much into that, but you know both fighters can dig.
What kind of fight are you expecting, Matt?
I think it catch fire pretty early, I do. I think Makinwa's dangerous early. He knows he can bang, so I think he's going to look to go out there and get a hold of Liam, but I think Liam will take what he's got and fire straight back at him. I think he'll catch fire, this fight will. I think Liam stops him inside 6 rounds.
Because he wants that world title shot yet again. Surely he'll be looking to make a statement, and that will be his stage to prove that.
Yeah, and he'll want to make a statement. He's topping the bill here at Sky in Liverpool. Makinwa's dangerous, can punch, so, and he'll come out pretty aggressive, look to impose himself on Liam, but I think Liam will just take whatever he's got.